Ya idara ya masuala ya kigeni wakiomba serikali kuwasaidia kuanza upya maisha baada ya kurejea humu nchini wakiwa hawana chochote. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi anaarifu kuhusu matokeo ya mkutano huo.
Kwa familia hizi, kutoroka mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini kuliashiria mwisho wa majonzi, lakini mwanzo wa safari nyingine ya kujenga upya maisha yao. Baada ya kufanya maandamano ya amani hadi afisi za idara ya masuala ya kigeni, Wakenya waliorejea waliomba kukutana na katibu wa idara hiyo Roseline Njogu ili kuwasilisha changamoto wanazokabiliana nazo baada ya kurejea kutoka Afrika Kusini.
Maybe the IOM and other parties involved to assist us with startup funds, as we've seen in other countries, to help us go about our daily issues. And then our third issue mainly being about the lift of the ban, because some of us are in school.
Tunaomba serikali kama itaweza saidia, kwa sababu there is no way utaleta mtoto hapa out of nowhere useme eti anataka kuendelea na masomo. You need that letter yenye ita indicate vile utafanya.
Sasa tuko na stress sana sababu saa ile tulifika kwa immigration ya South Africa, sisi wote hata kama ulikuwa na barua tuliandikiwa, tulipewa ban ya kurudi South Africa for 5 years.
Miongoni mwa masuala waliowasilisha ni kuwezeshwa kifedha ili waanze upya maisha yao, kuharakishwa kwa utoaji wa vitambulisho vya taifa na vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wao, pamoja na kuondolewa kwa zuio la usafiri ili waweze kutembelea familia zao zilizosalia Afrika Kusini.
Kama mimi naishi na wazazi wangu 'cause I don't know where to start. Nyumba ni ndogo. We went there in South Africa tupate pesa hata tusaidie familia huku, but sahii tumekuja tu kwa nyumba tu, hatuna kitu yote, tunaomba jobs.
Hatimaye katibu wa idara ya masuala ya kigeni Roseline Njogu alikubali kukutana nao na walitoka kwenye mkutano huo wakiwa na matumaini mapya baada ya kuhakikishiwa kuwa utoaji wa vitambulisho utaanza hivi karibuni.
As we speak right now, because we have immediate feedback on our IDs for those who did not have IDs, and immediate feedback on all children who did not have birth certificates.
Huku Wakenya waliorejea nyumbani wakishukuru juhudi za serikali za kuwarejesha nchini, sasa wanaiomba serikali iwasaidie kuanzisha biashara ili waweze kuanzisha upya maisha yao. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47, Nairobi.